Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na CEO ama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB Almas Kasongo kutangaza ratiba rasmi ya michuano ama ratiba rasmi ya ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2022/2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda ligi kuu ya NBC, nenda ka like video kisha uende eneo la comment uka comment. Je, kuelekea katika ligi kuu mpya ya msimu wa mwaka 2022/2023, je, ni timu gani ambayo itafanikiwa kutwaa ubingwa? Je, ni Mtibwa Sugar, Simba Sports Club, Ruvu Shooting, Singida Big Star, Tanzania Prisons ama nani? Nenda eneo la comment ka comment hapo ni timu gani ambayo itaibuka na ubingwa wa ligi kuu wa NBC. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa bodi inayosimamia ligi kuu ya NBC imeweza kutangaza ratiba rasmi. Kabla ya kwenda kuijua hii ratiba, ngoja tuzijue timu ambazo zitakwenda kushiriki ligi kuu ya NBC. Timu ya kwanza ni Ihefu, ya pili ni Ruvu Shooting, ya tatu ni Namungo, ya nne ni Mtibwa Sugar, ya tano ni Singida Big Stars ambao wamepanda daraja, ya sita ni Tanzania Prisons, ya saba ni Polisi Tanzania, ya nane ni Young Africa, ya tisa ni Dodoma Jiji, ya 10 ni Mbeya City, ya 11 ni Coastal Union Tanga, ya 12 ni KMC, ya 13 ni Simba Sports Club, ya 14 ni Geita Gold, ya 15 ni Azam, ya 16 ni Kagera Sugar. Kwa mujibu wa bodi ya ligi kuu ya NBC, msimu wa mwaka 2022/2023 michezo itakuwa jumla ya michezo yote ni 270 na michezo hii itakuwa kwa kila timu itacheza raundi 30, yani kwa sababu timu zipo 16, kila timu itacheza raundi 30 katika mizunguko miwili. Na ligi hii inatarajia kuanza Agosti 15, 2022 na kumalizika Mei 27, 2023. Vile vile katika ratiba hiyo ambayo imewekwa wazi kuwa kutakuwa na mapumziko mara 17 yatakayopisha mashindano mbalimbali ambayo ni AFCON Qualified, yani kufuzu AFCON, Mapinduzi Cup, CHAN, Azam Sports Federation Cup, mashindano yale ya FIFA kufuzu FIFA na Sensa, ndio vitu ambavyo vitafanya ligi kusimama mara 17. Lakini kwa upande mwingine mechi hizo zitaanza tarehe 15. Ngoja tuzijue mechi za hiyo tarehe 15. Mechi za kwanza ni tarehe 15 mwezi wa 8 ambapo mechi ya kwanza itakuwa ni Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting na mchezo utakaofuatia ni Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini siku hiyo ikiisha tarehe 16 mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo unaofuatia utakuwa ni Polisi Tanzania dhidi ya Yanga ambapo Yanga atakuwa ugenini katika mchezo huu, na mchezo mwingine utakuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City. Mara baada hapo tarehe 17 ambapo siku hii itakuwa ni siku ya Jumapili, mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal dhidi ya KMC, wa pili utakuwa ni Simba dhidi ya Geita Gold katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku, na mchezo utakaochezeka tena ni Azam dhidi ya Kagera Sugar. Hii ndiyo michezo ya kwanza. Kwa upande wa Simba yataanzia nyumbani dhidi ya Geita Gold, kwa upande wa Yanga yataanzia ugenini dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini tunakukumbusha tu katika mwaka huu ama katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Simba na Yanga zitakutana mara mbili, kwa sababu kuna mchezo wa kwanza ambao utakaoanza ni Yanga atakuwa nyumbani, utakaofuatia Simba atakuwa ugenini. Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga katika ligi kuu ya NBC itachezeka Oktoba 23 na Yanga atakuwa nyumbani katika mechi hiyo. Lakini kabla ya kuendelea katika mechi, tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 kutakuwa na ufunguzi wa ligi ambapo mechi itakuwepo ni Simba dhidi ya Yanga Sports Club ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Mkapa ukiwa ni Ngao ya Jamii, na mchezo unaofuatia Yanga dhidi ya Simba utakuwa ni Oktoba 23. Na tunakujuza tu kwa Simba mechi yao ya kwanza wataanza dhidi ya Geita Gold ni Agosti 17, na Simba watamalizia mechi Ya ligi nyumbani dhidi ya Coastal Mei 27 mwakani 2023. Lakini Yanga wataanza mechi yao ya ligi dhidi ya Polisi Tanzania ugenini tarehe 16 mwezi wa 8 na watamaliza mechi yao ugenini dhidi ya Tanzania Prisons Mei 27, 2023. Hiyo ndiyo ratiba ambayo imeweza kutangazwa siku ya leo na CEO wa bodi ya ligi kuu ya NBC Almas Kasongo. Nenda eneo la comment ka comment, je, ni timu gani ambayo itaibuka na ubingwa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.